توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, tunakutana kwa mara nyingine kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 23, baada ya kuizungumzia ibada hii ambayo kwamba ni ibara ya at-tawakkul ala Allah, mja kumtegemea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na tukaona ya kuwa ni ibada tukufu, na kwa uzito wake ibada hii ina nafasi kubwa kabisa katika kumteremshia bin Adam riziki yake ya halali kwa wepesi. Hatuna budi katika halaka hii kuyazungumzia masharti ambayo kwamba yaliyofungamanishwa na ibada hii, kwa sababu kila ufunguo ni lazima uwe na meno yake. Endapo yataharibika sehemu ile ya meno ya ufunguo, basi mara nyingi ufunguo unakuwa haufanyi kazi. Kadhalika ibada hii, kwa kuwa tumeona ya kuwa ni ufunguo wa kuteremsha riziki bin Adam, kadhalika ufunguo huu unao meno yake na unao masharti yake, ni lazima yatimie masharti hayo ndiyo ufunguo huu ufanye kazi popote utakapokutumwa na kwa wakati wote unapotumiwa. Masharti yake ni mawili. La kwanza ni lazima bin Adam awe atajiegemeza kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala mzima mzima, bimaana atamkabidhi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala moyo wake mzima. Kupenda kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuchukia kwake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzuia kwake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoa kwake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zake anamwegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilisani alhal, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Hili ni la kwanza. Ama sharti la pili ni lazima kupatikaniwe al-akhdhu bil asbab, awe atajishughulisha, atafanya asbab, anataka jambo fulani ili Mwenyezi Mungu ampatie, basi ni lazima aliende mbio, asikae tu mahali akasema kwamba mimi namsubiri Mola wangu aniteremshie, kwa sababu mbingu haziteremshi dhahabu wala fedha. Ni lazima uliende mbio ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubarikie na hatimaye riziki yako ikuteremkie kwa njia ya usahali na riziki iliyo na baraka. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na ibada hii ya at-tawakkul ala Allah na pamoja na masharti yake kama namna anavyopenda yeye Subhanahu wa Ta'ala na anavyoridhia yeye Subhanahu wa Ta'ala.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي.
Hakika yake ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.